Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuwekea hapa hii kitu nataka kuongea hii swali ambayo unaulizwa Sifuna ni swali nyeti, ni swali rahisi sana haraka haraka. Aliulizwa Sifuna, je, wacha niweke hii swali usikie. Mimi sikosei kwa sababu aliuliza kisimple. Sifuna, unataka kusoma president kwa Kiswahili simple way like that. Sasa wacha usikie alafu niseme. Ameenda merry go round, baba go round, children go round, ameenda kama chama, ameenda Western, ameenda Bungoma, ameenda Trans Nzoia, ameenda Mombasa, ameenda Kisumu, ameenda Mount Kenya, ameenda wapi, amerudi, hajajibu. Hebu imagine hii swali angeulizwa Babu Owino. Na Babu Owino ameona hiyo population ambao wamewelcome Kisumu. Ameona hivyo kama hiyo kaka, kama hiyo ya Bungoma na Trans Nzoia. Babu Owino angeulizwa hii swali angesemaje? Babu Owino angeenda merry go round, baba go round, nyanya go round, shosho go round. Babu Owino angejibu hii swali direct, yes, nasimama. Kwa sababu watu wameshaongea. Lakini huyu anaenda Western, anarudi Nyanza, anaenda the system, anaenda wapi, hataki kujibu swali. Ni muoga, Mluhya ni muoga, Bukusu ni muoga. Sikieni bila ulizwa swali, ndio sasa nichambue. Nyinyi ndio nasema nyinyi ndio sufuria, ndio hii sufuria zenyu.
Cut to the chase here with what happened in Western Kenya, what you said, SG to HE. Edwin Sifuna, are you interested? Are you running? Are you considering running for President of the Republic of Kenya?
I think the straight answer is that as Linda Mwananchi, we are very, very strongly considering the prospect of running a presidential candidate. And that is something that I think is clear. It's coming from the people themselves. They are asking us because there's things that they see that we represent. And we've gotten ourselves here by largely listening to the people. There's a lot of work to be done, Yvonne. I have spoken to you about the tour of the 47 counties.
Sikiza. Swali imeulizwa simple. Je, Sifuna, wewe uko na nia ya kusema president? Yes or no? Alafu explain. Kama ni yes, explain yes kwa sababu wananchi wameamua. Kama ni no, no kwa sababu mimi siko tayari. Simple like that. So wewe unajibu, unaulizwa, je, Sifuna uko ready kusema president? Wewe unasema Linda wananchi wanafaa wasimamishe president pia kulingana na vile wananchi wanasema. What is this? Hujaulizwa maoni ya wananchi, umeulizwa wewe kama Sifuna. Unakuwa merry go round ya nini? Haya, hii pesa watu wanatoa ya pay bill ni ya nini? Hii pay bill ni ya nini? Una kampeni nayo ya nini? Unazunguka Kenya mzima ni ya nini? Hii pay bill imewekea watu watoe shilingi 10 ni ya nini? Si ya president? Ni ya kampeni yao kutafuta nini Kenya? Unazunguka nini Kakamega? Unazunguka nini Bungoma? Unafunguza nini Trans Nzoia? Unaenda nini kufanya Homa Bay? Unaenda nini kufanya Kisumu? Unaenda nini kufanya Ukambani? Unaenda nini kufanya Masayaini au Coast au Central? Unaenda kufanya nini kama si president? Kuna governor anazunguka hivyo? Kuna mtu anataka senator anazunguka hivyo? Ni nini hii unafanya? Haya, hii nini? Hebu tuelezee ni nini? Aendelea.
It's not easy to run a presidential campaign. I mean, even just from a constitutional perspective, you need at least 25% in at least half of the counties. We have not even done 20 counties. We are begging and pleading with the public for some level of patience for us to be able to actually ascertain that the support is solid.
Tumejua it's not easy to run, to kuwa president or to run president. Yes, inatakikana many source. Inatakikana energy, inatakikana pesa. Ni ukweli bila umesema. So you said to a pay bill. Pay bill ya nini? Pay bill ya kuibia watu. Pay bill ya kukona watu. Umeuliza swali, swali ni je, uko na nia ya kusimama president? Je, unataka president? Je, will you run for president 2027? Simple question, simple answer and simple explanation. Swali rahisi na jibu rahisi na ujieleze rahisi. Mbona unafanya merry go round? Mbona unasema father go round? Jibu swali, swali ujibu, ni story unatupea. Tumejua ukampeni ni pesa nyingi inatakikana Kenya. Kampeni ya Kenya ni expensive, hatukatai. Je, pay bill ni ya nini kama si ya president?
You have had Conversations that this is somebody compared it to moto ya gazeti. We need to know, but the beauty is that they started calling it mwezi moto ya gazeti in February. We are now in August, 6 months for a fire burning. So it's not too bad of a fire, and we are hoping to see whether we can take it.
Hata si moto wa gazeti, hii yenye ni moto ya karatasi au moto ya pamba. Yeah. Kwa sababu moto yenyu ni ya nini kama hutaki president? Hebu imagine hii swali uulizwe Babu Owino. Wewe ni muoga. Sifuna, wewe ni muoga. Ujiamini. Kuna mtu anakutuma, si wewe unajituma. Hii si ndio sasa nasemanga Project Uhuru ndio hii hapa. Linda Uhuru project ndio hii hapa. Umejiona na macho. Swali imeshindwa kujibu.
To all the other places. There's a certain yearning in the country for some level of freshness in the leadership of the country, a radical departure from the policies that we've
Sasa anajibu swali, anapiga story. Hizi vitu nasema aja, hizi vitu nasema hapa inalingana na ile swali imeulizwa. Swali imeulizwa hivi tena, wacha niwakumbushe, muulizwa swali. Sifuna, uko na nia ya kusimama president 2022? Sifuna, will you run for president 2022? Sifuna, je, unataka president 2022? Hiyo ndio swali muulizwa. Je, anajibu swali kulingana na vitu anaongea hapa?
Seen William Ruto putting in place. There's a lot of hue and cry. People are overburdened with taxation. They have no money. There's high unemployment. And they are thinking that maybe we can get
Hizi zote nani muuliza? Hujauliza uchumi ya Kenya iko aje? Hujauliza serikali kwani imeongeza tax? Au muuliza, je, Sifuna, will you run for president 2022? Sifuna, je, utasimama president mwaka 2022? Sifuna, je, unataka president 2022? 2027, not 2022, 2027.
A team in place that will turn the course of the country. So all we are asking for is not that we don't hear what the country is saying. We can hear what the country is saying. And I have said in multiple forums that we are not going to ignore the call of the country or the call of the generation. Because at the end of the day, if you are the one who runs around saying Ruto must go,
So answer yako ni gani? Yes or no?
Yvonne, you must be available to go him if they settle and say, okay, we want Yvonne to be the head of a spear. I mean, you cannot run away from the call of the people. And we are hoping that once we complete the tour of the country and get to as many constituencies as
Na Yvonne pia unapea huyo jamaa more air time tuongee. Kwani ni boyfriend yako? Mtu kama ajibu swali, enda kwa swali lingine umwambie boss, sijakuuliza hizo vitu zote unaniambia. Sasa hii ni hadithi anapiga kitabia kimaluya au kitabia kipukusu. Hii ni hadithi anapiga. Swali ilikuwa simple. Yes or no, unataka president 2027? Yes or no, will you run for president 2027? Simple like that.
Possible, we should be able to give you a straight answer.
Okay.
Yeah.
You talked about Linda Mwananchi considering.
Absolutely, because Yes.
Okay. My question was, Edwin Sifuna, are you interested in running for president of this country?
Yes. I have said because I'm part of the Linda
Ameuliza swali tena ya pili. Jibu swali.
Mwananchi team, the way that decisions are made in Linda Mwananchi are very collegiate. And I wouldn't just be able to do it if I was alone. In fact, Yvonne, I have gotten to this place where we are in this conversation because of all the support that we've
Sasa kulingana na hii swali, watu wa sisi ndio Sifuna, utamtetea Sifuna aje? Kulingana na hii swali, nyinyi ndio Sifuna, utatetea Sifuna aje? Utamweka coward au utamweka simba? Utamweka mjinga au utamweka clever? Swali kama hii bado anazunguka hivi, anataka kwenda kuuliza bibi yake ndiye arudi au nini? Au anataka kuuliza aende aulize watu wa TikTok na social media ndiye arudi ajibu. Nyinyi hukumpea answer akikuja hapa. Ukiulizwa mambo ya president sema yes, haukumpea la answer, au kumpea leakage.
Gotten from young people, from those online, from the bunges, Bunge la Mwananchi all across the places. We have even the TikTokers, we have people on social media. They have been pushing this movement. And one of the things that we will not do is to make unilateral decisions. If those people, that's why I use
Sasa hii ndio mtu unategemea. Hii hata Oburu Odinga amemshinda. Oburu Odinga ameshinda huyu 100% kujibu maswali. Huyu ni bure kabisa. Swali simple ameshindwa, Oburu Odinga amemshinda huyu kujibu swali.
See me in every rally, I tell them, you guys are saying we should go and do this. Let that not be a day when I turn back and I don't find you there. So that decision has to be made together with the people so that it is a decision that is owned by everyone and not just Sifuna, you know. And I've tried to
Wewe jibu swali, yes, nataka president. Hao watu watakuepa. Sasa wewe utablame hao. Mimi nilisimama bila nyinyi nilikuwa nataka, nimesema nataka president bila nyinyi ulikuwa napiga kelele kwa social media, bila nyinyi ulikuwa napiga kelele kwa barabara, nimesimama. Bora nyinyi ulinilenga, bora nyinyi ulinitupa, hata kama nakutupa, lakini already umefanya nini? Umesimama. Lakini sasa hivi muulize swali, hujajibu. So hata watu wakikulenga wakisema wewe ni mwoga, au watu wakikulenga hujajibu swali yao. Eh? Kwani wewe kuzunguka yako Kenya mzima kusema Ruto must go, lengo ni nini? Una kampenia nani basi? Una kampenia Gachagua? Una kampenia Sifuna nini? Nani? Kalonzo? Au una kampenia Matiang'i? Au una kampenia Orengo? Au una kampenia Babu Owino? Una kampenia nani ukizunguka Ruto must go? Kama swali kama hili nakushinda.
People not to make this thing about Sifuna, because at the end of the day, we need to rescue this country. It could be any one of us.
Okay.
You know?
However, at the rallies, it is mimi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna.
yes, Yes, absolutely.
So by and large, even when it is a Linda Mwananchi rally, you are seen as the leader of it, the figurehead of it.
I understand that, but I'm saying all those people who are calling themselves Sifunas can be president. There's no bigger Sifuna amongst all the Sifunas in the country.
And if they asked you to run for president?
That's why I'm saying we should make that decision together.
Okay. And if that decision...
Sasa huyu anajibu nini? Hao watu nasema si ndio Sifuna au pia nakanabia pia tena. Kwa watu naongea hapa kwa TikTok si ndio Sifuna anaweza kuwa president. Hao manguri wanaongea hapa kwa TikTok anaweza kuwa president. Hao wanajitanga si ndio Sifuna anaweza kuwa na president. Hao watu wanasemanga si ndio Sifuna ambao unatukananga watu hapa kwa TikTok anaweza kuwa president. Hao watu ambao wako hapo kwa TikTok, magunzi ya TikTok hapa wanasemanga si ndio Sifuna unaweza kuwa president. Sasa Sifuna anawaambia wale wote ambao wanasema si ndio Sifuna anaweza kuwa president. Sifuna sasa ni nini unajibu? Sasa nini unajibu? So who to blame here? Wale wafuasi wako ni wewe. Ukweli bukusu, bukusu. Ukweli ni Mluya ni Mluya. Ndio maana saa yote Raila alikuwa anatumia kama tishu.
Is made, and they say run for president.
What I know is,
Is that something you would want, you would do?
I've told them, for as long as I don't turn back and find you guys have disappeared. And that's why you see me asking them, Mbona ni chocha? Ni boto ya gazeti. Then they say no. So let's see, because we have a lot of work to do in order to have a viable candidature, in order to have.
So Sifuna unakuwa na uoga ya kusema unataka president kwa sababu unaona hao watu wanasema sisi ndio Sifuna ni kama wanakunjoi. Hauoni kama wako serious. Hata Sifuna mwenyewe ako na wasiwasi na supporter wake. Hey, watu wa TikTok, Sifuna mwenyewe kuna wasiwasi na nyinyi. Anaona supporter yenu ni kama ya chai. Anaona supporter yenu ni kama ya uji. Anaona supporter zenyu ni kama propaganda. Nyinyi watu ambao unatukana watu hapo kwa TikTok juu ya Sifuna, Sifuna mwenyewe kuna wasiwasi na nyinyi. Na nyinyi mnatukana watu. Nyinyi wenyewe unatukana watu hapo kwa TikTok juu ya Sifuna. Sifuna mwenyewe hajasema anataka president. Nyinyi wenyewe unatukana watu hapa, unapiga kifua hapa, unaleta kiburi, hutaki kusikiza watu, unabully watu kwa live zako, unaongea mavi, unaongea shonde, unaongea matako, unaongea chafu zote. Sifuna mwenyewe hajasema anataka president. Sifuna mwenyewe ako na wasiwasi na nyinyi. Hata hizo rally imesema Bungoma. Unaona hiyo rally imeweka Bungoma. Sifuna iko na wasiwasi na nyinyi. Anaona akiweka rally inajaa. Kesho Dismas Barasa akiweka anajaa. So ako na wasiwasi na nyinyi. Sifuna mwenyewe ako na wasiwasi na Waluya. I don't trust Waluya kama ukweli si Waluya wako nyuma yake. Hebu niambie kama hiyo rally ingefanyika Nyanza na ni Babu Owino ndio ako mbele kama Sifuna sahihi. Babu Owino angeulizwa hii swali akisema aje? Yes. Nasimama president. Yes, nataka president. Watu wangu wamesema, lakini Sifuna ni mama tu.
A viable campaign. But I am not one to run away. You know that. You've known me all these years. There's no day a responsibility will be placed to me or a call will be made to me and then I run away. We have to answer the call of the country. We have to answer the call of our generation. And I believe that if the people feel that this is the best way for us to proceed, we will not say no. We will proceed with the people.
So you say Linda Mwananchi is looking at the possibility of putting up candidates.
Absolutely. Absolutely.
Is that just presidential?
No, no, no.
Presidential?
Candidates are Across the ballot.
Is presidential one of them?
All the positions that are available.
Let's cut to the chase.
Hebu niambie hiyo swali akiulizwa Babu Owino. Namuuliza nyinyi swali mara 10. Hiyo swali akiulizwa Babu Owino, akisemaje? Take to the bank. Hiyo swali imeulizwa Babu Owino. Kwa sababu niseme Babu Owino tumemfanyia homecoming. Babu Owino anakuja Siaya. Babu Owino anakuja Kisumu. Na rally imekuwa hivyo. Babu Owino akuja afanyiwe interview. Babu Owino akisema yes, nasema president. Maviews ikiwa wengi, watu wakikuwa strong, lakini sikia vile huwa amejibu. Yeye ako na wasiwasi na supporter wake. Ako na wasiwasi na Waluhya. Aone kama Waluhya kweli wako nyuma yake. Ni ukweli, Waluhya si watu wa kutegemea. Afadhali tegemea Mkamba kuliko Mluhya. Mluhya si mtu wa kutegemea kwa siasa. Kama Sifuna mwenyewe ako na wasiwasi na Waluhya. Leo Dismas Baraza, leo Bafafuna, Sifuna amechafua Bungoma, kesho Dismas Barasa anachafua. So who's the king? Who's the leader? Nani akusema? Lakini hapo kwa TikTok wanapiga kelele. Hata wale ambao wanauza Sifuna hapa kwa TikTok sana ni Wajaka. Youth wa Wajaka ndio wanauza Sifuna hapa. Wacha youth wa Wajaka watoke wakosane na Babu Owino na Orengo. Watoke kwa hiyo Sifuna ya Linda Wananchi. Wakikuyu watakuja kuuza Sifuna hapa. Wakikuyu je, watakuja kuuza Sifuna hapa kwa TikTok? Watakuja kuuza Sifuna hapa? Wale nauza Sifuna hapa sana sana TikTok hapa ni Wajaka. Wakitoka hii kitu, Wakikuyu watakuja kuuza Sifuna hapa kwa TikTok. Hata Waluhya wenyewe waaminani. Wabukusu hawezi sikizana na Wanga au wa Kakamega wala Vihiga. Kwa sababu Bukusu unakuanga pride. Wako na pride nyingine mbaya sana, unaonanga wao ndio wako wengi. Hasa Sifuna mwenyewe ajiamini. Ajiamini yeye mwenyewe. Ajiamini supporter wake. Anaona kama watamwepa, wataona kama wanaona kama ni povu, ni supporter ya povu. Sifuna mwenyewe amesema hapa. Haamini hao watu. Poleni sana, nyinyi ndio Sifuna.